Jiulize, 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 wamtolea nini Mungu? Wamtolea nini Mungu? Jiulize, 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 wamtolea nini Mungu? Wamtolea nini Mungu? Kiwezacho kugusa moyo wa Mungu, kiwezacho kugusa moyo wa Mungu, jiulize.
Akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Mbili. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Tatu. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Nne. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Amen. Baba, nakushukuru wewe ni Mungu ambao unataka tuguze moyo wako. Basi mimi ni chombo kwa dakika moja nitumie tu nifikishe huu ujumbe kwa watoto wako, na kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba basi ikawa wakati wa kutoa sadaka. Ninajua wakati itafika. Na Yesu akiwa mahali pale akawa anaangalia. Haleluya. Inamaanisha ya kwamba wakati tunapotoa sadaka Yesu anaangalia. Inamaanisha ya kwamba wakati tunaitisha sadaka Yesu hushuka. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kutazama. Praise God. Haleluya. Kwa hivyo anatazama wewe kile unachokifanya. Maandiko inasema ya kwamba na kukawa na matajiri, wewe vile ulivyo unatoa kulingana na utajiri wako, lakini hautoi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unatoa ujionyeshe. Praise God. Unatoa watu tu waone wewe unajua kutoa, lakini hautoi vile inavyotakikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba alipokuwa akiangalia, wakati fulani naonaga mtumishi wa Mungu amesimama hapa anatazama. Oh, haleluya. Hakuangi peke yake. Yesu Kristo anakuanga ako ndani mwake anaangalia. Haleluya. Wengine wanakuja kwa ajili ya mikono mitupu jamani. Praise Jesus. Lakini maandiko inasema ya kwamba juu ya wakati akaona mjane aliyokuja na senti 2 na akasema huyu ndiye ametoa zaidi. Praise God. Yaani alitoa yote ikaguza moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitaka kubarikiwa ama kuinuliwa kanisa, ni lazima tutoe, tujifundishe kutoa. Unaulizwa uko na nini mkononi jamani, ambayo inaweza guza Mungu. Maandiko inasema ya kwamba hakika wakati wa Yakobo alipokuwa na watoto wake na mmoja ameuzwa, maandiko inasema ya kwamba basi wakaambiwa endeni mkalete Benjamini. Bwana Yesu asifiwe. Benjamini amebaki na Yakobo, maana Yusufu ameuzwa. Basi ilibidi Benjamini atolewe, na alipopelekwa, maandiko inasema ya kwamba wakapata